Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe. Kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, bila kuanza kuzipepesa, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakufikia moja kwa moja kiganjani kwako. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo gani Tanzania. Kama ni nje ya Tanzania, basi niandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako hapo baadaye kwenye upande wa comment na kuweza kuyajibu, tukishirikiana vyema kabisa kwa pamoja kwenye kupatana taarifa. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Yanga na namna ambavyo sasa hivi wameamua kabisa kuweza kujizatiti kuweza kutetea na wao nafasi ya ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu ni moja kati ya vilabu vikubwa kabisa barani Afrika kwa sababu ya ubora wake ambavyo unavyokuwa kwa sasa. Bana, unafahamu pia upana wa kikosi cha Yanga, namna ambavyo wamekuwa wakiweza kukiimarisha sasa hivi toka alivyokuja kocha mpya. Umeweza kuona mabadiliko ya wachezaji ambao wanaweza kutokea kwenye kikosi ambao walikuwa utarajii kabisa, na wengi walikuwa wameshaorozeshwa kwenye listi ya wachezaji ambao wameweza kukatwa kabisa msimu ujao usiweze kuwaona ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini kocha Nabii amekuja kuweza kuongeza thamani kwa kuweza kuwatumia wachezaji hao na kuweza kuimarisha kabisa kikosi, na umeweza kuona namna ambavyo sasa hivi Young African wanacheza. Unaweza kuona bila shaka kabisa ni moja kati ya vilabu ambavyo vinahitaji muda na vinahitaji kumpa kocha muda ili aweze kuviimarisha vyema kabisa. Unafahamu mchezo uliopita dhidi ya Mwadui, uliweza kuona majina tofauti ambayo yalikuwemo kwenye kikosi kama wakina Wazili Junior, kina Zawadi Mauya na watu kama kina Abdulrazak Fiston. Sasa unafahamu pia sasa hivi kuna mabadiliko ya kikosi cha Yanga, yani msimu ujao wetegemea kuweza kuona makubwa, kwa sababu usajili ambao unaenda kufanyika sasa hivi ni usajili wa gharama. Ashiria tu vimeanza kuonyesha kwenye usajili wa Djuma Shaban alipoweza kutua ndani ya Yanga. Msimu ujao utaweza kumuona, lakini tayari mikataba inasoma Djuma Shaban ni mali ya klabu ya Yanga. Sasa unafahamu Zimanga Soze huyu ni mchezaji mwenzie na Djuma Shaban, mchezaji kabisa alikuwa ni wa AS Vita, lakini kwa taarifa zinazosemekana sasa hivi ni mchezaji wa Da Young African. Bana, nikupe historia ya Zimanga Soze. Ni jamaa ambaye ametoka klabu ya AS Vita, ni ndugu zake kabisa na kina Mukoko Tonombe, Tuisila, Djuma Shaban na wachezaji wote wengine wanaotoka AS Vita. Zimanga Soze ni mmoja kati ya wachezaji ambao walicheza klabu bingwa barani Afrika msimu huu walipokuja pale jijini Dar, ambapo waliweza kumtungua hapa nazungumzia Aishi Salum Manula, na kwenye kile kipigo ambacho walipigwa AS Vita bao 4, lakini kuna ile bao ambalo waliweza kufunga lilitoka kwa huyu jamaa Zimanga Soze. Ni mmoja kati ya viungo wakati kabisa, hapa nazungumzia namba 6, anaweza kushika nafasi ya Mukoko. Nafahamu kwamba Mukoko akiumia tu ndani ya kikosi cha Young African, basi kila shabiki ni kuweka mkono shavuni, yani ikimaanisha kwamba ni huzuni, kwa sababu mbadala wa Mukoko pale shughuli yake inakuwa haipo kwa ule ubora wake ambao iko nao. Lakini mashine hii Zimanga Soze ni moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuipandisha timu na kuweza kutengeneza mashambulizi na kuweza kuzuia kwa kukata umeme kama alivyo mwalimu mwenyewe teacher Mukoko Tonombe. Sasa umeweza kuona kauli ya Engineer Hersi ambaye anahusika na masuala ya usajili, ameweza kufunguka na kusema kwamba ni kweli kabisa Zimanga Soze amesajiliwa ndani ya Yanga kwa mahitaji ya kocha Nabii ambaye ameweza kumuona. Unafahamu kwamba kocha anaangalia sasa hivi, na kocha aliweza kusema kwamba haezi kusajili mchezaji ambaye hajamuona akicheza. Ameshamtazama na anasema kwamba huyu atakuwa ni mbadala wa Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe akiweza kuumia tu, basi utaweza kuona shughuli yake, ama kuna michezo mingine utakuwa unaweza kumuona Zimanga Soze akiweza kutokea ndani ya Young African akiwa amevaa jezi ya Yanga kabisa. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa kabisa kwa Young African kuweza kuongeza nafasi nyingine usajili kuweza kuimarisha kikosi chao msimu ujao. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na usajili huu. Mambo.